Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz. Tuko hapa na Diamond Platnumz. Siku ya jana jamaa bwana aliweza kumposti mtoto wake. Alichukua picha ambayo Tanasha aliposti na yeye akaja akaposti. Unaona bwana, alafu akaambatanisha na huu wimbo ngoma ambayo inaitwa Katam featuring Bien Diamond Platnumz. Sasa tunafahamu Diamond na Tanasha walikorofishana na Tanasha bwana akawa ame wa unfollow wote Diamond, Mama Dangote akawa ame unfollow, akabakiza tu Esma pamoja na Taraji. Esma na Taraji, lakini wengine wote kina Mama Dangote na Diamond aliwaunfollow. Sasa baada ya kuwa ndo hivyo wamekorofishana, manake hata picha sasa hawa familia wakawa hawazipati tena. Kwa hivyo siku ya jana baada ya Tanasha kuwa ameposti picha ya NJ kwenye akaunti ya NJ, Diamond Platnumz bwana akaichukua ile picha anakuja na kuiposti, alafu na kusema Diamond fulani hivi mwenye filter ya Kenya, Diamond fulani hivi mwenye filter ya Kenya. Unaona bwana, Diamond fulani mwenye filter ya Kenya, ambako Esma Platnumz akaja akasema NJ akaweka emoji ya love. Huyu akaja akasema kazuri, na Mapozi akaja akasema sasa huyu ndio Diamond mwenye, kwamba ndo huyu sasa huyu ndio Diamond mwenyewe sasa BFF. Mama Dangote akaja kuweka emoji za makopa hapa kwa Diamond. Huyu akasema kwamba Mama Dangote kafanana sana na baba yake huyu mtoto. Huyu akaja akasema kwamba Mama Dangote tuambie huyo mtoto wa nani? Maana sio mtoto wa Tanasha. Huyu akaja akasema filter ipo ila haibadilishi kufanana na wewe pamoja na Tiffah. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu atakuwa na akili za Kenya. Mshukuruni sana Tanasha. Huyu akaja akasema kwamba tushukuru akili za matusi na maandamano au akili zipi unazungumzia? Huyu akasema kwamba Wakenya tubembeleze mapenzi, tuanzie kwanza hapo. Huyu akaja akasema kwamba mimi ni mgeni jamani humu Instagram, huyu ndio Heche. Huyu akasema kwamba huyu ndo Dangote kabisa. Yani copy and paste. Kwa sababu kwamba kama unampenda mtoto wa Diamond Platnumz tujuane hapa. Kwa sababu kwamba hapa kafanana sana na Tanasha jamani. Huyu akaja akasema ameanza kupotea sura ya baba huyu kijana. Kwa sababu kwamba huyu ndio shida, kwamba hii ndio shida ya kuwa na mtu ako na baby mamas argument kidogo tu anaposti watoto wake wote. So huyu hapa anasema eti ndio shida ya kuwa na baby mamas argument kidogo tu anaposti watoto wake wote. Huyu akaja akasema pia kwamba nakumbuka hao wanawake aliozaa nao hao watoto anao tamba nao wote wawili kwamba wote wawili walimuacha, sio yeye ndo aliwaacha, waliondoka kwa ajili ya matukio yake. Huyu akaja akasema Simba mdogo, kwa sababu kwamba imagine Tiffah, NJ na Nillan wote kwamba wote watasainiwa kwenye record label ya Wasafi. Kwamba managed by Mr. Haujui. Huyu akaja akasema kwamba sura inaenda kwa mama yake sasa hivi, kwa sababu kwamba this baby boy is our super cutie. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje, anasema kwamba like father like son. Huyu akasema kwamba dogo anakuwa sana ise, hapo akafanana na mama yake mtupu. Huyu akaja akasema photocopies, kwamba photocopy na rangi ya Diamond, kwa sababu kwamba huyo mtoto atakuwa rais wetu siku moja. Sema brother, mtoto kwamba sema bro, mtoto kaa naye mwenyewe huyu. Unaona kashaanza kufanana na mama yake, akaweka emoji ya kucheka. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa sasa dogo anaanza kufanana sana na mama yake, hata lipsi na sura ni ya Tanasha Donna. Huyu akaja akasema kwamba umekuza sana isee. Huyu akasema kwamba kidume pekee wa Nasibu Dangote, mwenye akili ya Kenya, akili yake ni ya Kenya.
Huyu akaja akasema pia kwamba hi cousin. Huyu akaja akasema there is a Tanasha in this boy, kwa sababu kwamba exactly, kwa sababu kwamba like na 90%. Huyu akasema kwamba hii huyu ni Chibu aisee. Kwamba huyu ni Chibu ameoshewa jinsi hivyo. Huyu akaja akasema kwamba anasema kuna kautifa nimekaona jamani. Kwa sababu kwamba mimi nilijua ni Tiffah, kwa sababu kwamba wacheni uongo bwana, huyu mtoto afanani na Tiffah. Kwa sababu kwamba angalia midomo, ni Tiffah mtupu. Kwa sababu kwamba mdomo na macho ni Tiffah mtupu. Kwa sababu kwamba wanaforce wafanane ila watu bwana. Huyu akaja akasema kwamba hukwenda London kwani wewe na uko wako? Huyu akasema kwamba international schools zimefungwa lini? Huyu akasema kwamba enyewe kids kwamba enyewe kids. Ana maana gani huyu? Kwamba ona sasa jamani, mlimtuse huyo mtoto, leo mnamuita handsome. Huyu akasema kwamba kweli kabisa, mtoto amerembeka hatari. Mwanzo alisema eti ni mtoto wa Mwijaku. Huyu akasema pia kwamba no reform no election. Huyu akaja akasema mpaka kwa mtoto jamani, nimecheka sana ise. Mbona sasa hivi jamani amekuwa Tanasha mtupu, ametoka kabisa kwa Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema yani kabisa, oh my god, this boy is so cute. Kwa sababu kwamba very very cute. Kwa sababu kwamba anafanana sana na Tanasha huyo mtoto. Kwa sababu kwamba hapana, kwamba hapa kafanana na Tanasha juu ya filter. Kwa sababu kwamba isee sura ya Tanasha ipo na ya babake ipo. So cute mashallah. Handsome NJ so cute. Mashallah, ukimuona tu unajua baba ni Chibu na mama ni Tanasha Donna Oketch. So cute. Huyu akaja akasema akili ni ya Kenya. Kwa sababu kwamba hii ndo connection ya Kenya, handsome boy. Kwa sababu kwamba ameanza kuchukua sura ya mama yake. Kwa sababu kwamba the older we get the cuter we become. Nasibu nao confusing us. Yani kama Simba kidogo mama yake, alafu pia namuona Tiffah. Ise, nimekorogeka. So huyu hapa anasema yeye anawaona wote. Anamuona Nasibu, anamuona Simba, anamuona mama yake ambaye ni Tanasha, anamuona Tiffah pia kwa NJ. Yakasa pia kwamba kiukweli nimekumisi sana sweetheart, cute baby. Please mama NJ, usimfiche sana huyo mtoto, tunamisi sana ise. Tanasha Donna Oketch, thank you for the NJ picture. Yakasa pia kwamba ise huyu ndio Diamond Platnumz mtupu. Yakasa kwamba our online nephew, kwa sababu kwamba mtoto ana macho mazuri kama ya mama yake. My angel, Nasibu nilikumisi sana, kadri unavyozidi kukua ndo unazidi kufanana sana na baba yako. Diamond rudi huku, cheki himali.